Dogodogo, mambo vipi?
Ndio, poa bwana.
Kuna kinyonge.
Hamna, sio kinyonge. Nini kinyonge wakati nimeshinda bwana?
Huku mnalitaka, huku linawakataa.
Lakini hii haijaisha mpaka ishe. Ni swala la muda, hatuwezi kukata tamaa.
Mpaka hapa mjanyosha mikono.
Bado, kwani tukatuonyesha mikono wakati timu ina perform bwana. Hii haijaisha mpaka iishe.
Dua sasa kwa JKT au
Zidua.
dua hiyo kama dua la mwewe, dua la mwewe hiyo.
Ya TRA.
Mtu ametoka na hat-trick.
Sijategemea. Yaani nimeshindwa kuelewa. Hat-trick yaani imekuwaje ya TRA au Mtibwa Sugar ile?
TRA.
Haya bwana.
Mtibwa walitoa naye sare yule.
Sawa, umetoka sare.
Mtibwa.
Leo hii kapigwa chuma mtu chuma tatu.
Allan Okello.
Allan Okello eh?
Yes.
Haya bwana. Na sisi bwana leo tumeshinda alhamdulillah, bado tunaendelea kukimbizia ubingwa. Bado. Yaani sisi bado hatujakata tamaa. Tarehe 30 sasa pale ndio utapokuwa nimeloa kabisa. Tusubiri tarehe 30, muda na wakati utaongea. Wewe hujui kama kiangusha. Meja Samui uwanja wetu.
Mimi sijui.
Ndio nakwambia, anaweza kaja akaangusha hapo mkashangaa dunia nzima. Watu wakafa na pressure. Swala la muda.
Sema pia KMC pale kwenu pale.
Sisi kwetu ndio maana tumewachia wale watu.
Mmerudi, lakini cha ajabu hakuna kilicho cha ajabu kilichotokea mpaka sasa KMC.
Yaani kuna muda tuseme tu tusubiri muda utaongea. Kwa sababu unaweza ukaongea sana ukaonekana kama vile kuna muda unachanganyikiwa. Tunachanganyikiwa lakini kama bado tupo pale pale.
Na mnaonekana kama mmechanganyikiwa wana Simba.
Yaani kitaalamu kabisa tukizungumza za ndani kabisa.
Maboko mwenyewe anakushangaa.
Maboko niache kwanza. Tukizungumza za ndani kabisa, nikikosa tena msimu wa 5 naweza nikachanganyikiwa.
Shida wana Simba kumbe kinachowauma ni kukosa msimu wa 5.
Yaani wewe alafu achukua huyo mtu mmoja.
Ile rekodi ile imevunjwa na watu wamepitiliza.
Yaani cheka wapi sura zetu sisi? Ila na imani kuna kitu wala kikatokea.
Mechi moja.
Bado mechi
JKT wenyewe ndo hao.
sema hata unajua tumemfunga yule, unajua hiyo? Huyu bwana Singida ndugu yao, shosti yao, lakini leo hii kwa uwezo wa Simba Sports Club watu wameingia nyavuni. Umeona magoli yetu lakini tuzungumzie yale tu.
Nimeona.
Tuzungumzie na basi na magoli yetu kidogo basi.
Nimeona.
Umeona magoli fulani ya kideo afu hata tulingi. Magoli ya kideo afu hata tulingi.
Ya kideo.
Elie Mpanzu, Aula, yani fantastic goal, tumelizika kwa kweli. All in all, tuendelee kuomba dua na sala ziendelee kwa sababu yajayo yanafurahisha.
Hamuhamishi majeshi huko Gombani Pemba.
Yaani kwanza hata nimezungumza kitu kimoja. Unajua viongozi wanatakiwa waangalie. Unajua wengi wanaokuja kuangalia mpira hapa, hata ukiangalia level za maisha ni za kawaida. Kule Pemba gharama ni kubwa sana. Tusipepese maneno, gharama ya Pemba ni kubwa sana. Wanatakiwa pia nao viongozi watuangalie sisi wa 10,000 10,000 20,000 tunaumia. Sababu leo hii ukitoka hapa imagine mpaka Pemba kuna almost laki na 60 laki na ngapi hapo. Kwa maisha ya kawaida unadhani unajua, na maisha ya Pemba yanajulikana. Kutoka tena pale pale Pemba pale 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 kwenye boti mpaka ufike huko mjini tena makilomita kibao. Ifike kipindi viongozi wetu nao pia watuonee huruma. Huruma inahitajika kwa sababu sisi tunahitaji kumfunga Azam kivyo vyote. Unajua hapo nimekushika kwa hasira.
Na mmedraw, mmefungwa.
Nakwambiaje, sisi hatuwezi kukosa yote. Kifupi kwa hivyo, ili kombe la CRDB litake lisitake, sisi tutalichukua. Na huyo Azam na tutamfunga tu.
Semekana wakimaliza tu kwenye ligi wao wanahamia na wenyewe Gombani Pemba.
Wao nakwambia sasa, wao tutakuwa tumewafunga wengi. Kwa sababu wamejikusanya kama vile kikundi cha vikoba. Kwa sababu wamedai kwamba wanaenda kumsaidia nani? Azam. Sisi tunawakaribisha wakamsaidie. Ila sisi tutamfunga.
Azam naye anakuja huyo.
Azam anakuja wapi? Mbona kaja akapigwa kule Pemba kiboya boya Zanzibar kule. Mimi mwenyewe nimeshangaa. Juzi, yani hata nikizungumzia story naweza nikachanganyikiwa. Wewe kama ulienda kucheza kule, uko pungufu umepiga chuma tatu. Leo uko full mkoko umepigwa chuma 3-0. Mtume Muhammad.
Ndio mpira huo.
Yaani pia kipindi hicho kuna muda ufikirie.
Mpira unadunda.
Unadundaje hata mwenyewe basi mtu wa mpira basi. Umecheza 9, umepata matokeo mbele ya huyo huyo Yanga. Umecheza full mkoko, umetoka 0, alafu umepigwa chuma 3.
Inawauma wana.
Mimi kwa kweli kitaalamu kabisa mtu wa mpira imeniuma. Ila kama waliachiana, waendelee kuachiana. Sisi tunaenda kumfanya vibaya, atake asitake, ili kombe hatuliachi. Ili kombe hatuliachi.
Lakini ligi kuu salute. Haijaisha mpaka ishe.
Haijaisha mpaka ishe.
Mpaka ishe.
Ukisema basi unachukua sasa. Tutakubeba leo mwandishi mwenyewe. Subiri muda tarehe 30 ndio tutakuja kunyosha mikono. Ila kwa sasa hivi bado. Sala, yani ile boti hata kuzama haijazama.
Titanic bado inaelea kama hivi. Ikizama tarehe 30 nakwambia sasa marejea, asante kwa kushiriki, tukutane msimu unaokuja.
Tarehe 30 pale ndo imetokea sasa, watu washashinda, kila mtu kashinda mechi zake kama mlivyokuwa mnadai, mnanyosha mikono. Sasa pale ndio ule usemi kila mmoja ashinde mechi zake.
Na itaniuma. Tani usije nitaka wapi sura yangu. Yaani leo yenyewe leo nimeenda kule KMC, nimeenda nimechamba sana maneno. Alafu mtu kapigwa chuma zile zile za stabili. Nachoka.
Shukrani kweli.
Nachoka sana. Haya bwana.
Pole.
Asante.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.